Naombeni tuwachambue hawa Wasamaria wema. Sijui ni Wasamaria wema, hebu nisikilize alafu utaniambia kwenye comment kwako ni Wasamaria wema au ni watu gani. Kuna ile moment ndugu yako amepata ajali au wewe umepata tatizo lolote lile ambalo wewe uwezo wa kupiga simu huna. Sasa wale watu ambao mimi nawaita Wasamaria wema wanafanya mpango, aidha wanapata simu ile, wewe muhanga wa tukio uliyepata ajali, wanawapigia ndugu zako, wanafanya jitihada za kupiga simu huku na kule, huku na kule. Wakishawapata ndugu zako wakahakikisha wamefika, au kama wako mbali wakupeleka hospitalini, wakafika huko wakakuacha, ila wakatoa taarifa, alafu simu zako na mali zako zingine zote wakaondoka nazo. Sasa mimi hawa nawaita Wasamaria wema, sababu kwanza wameokoa maisha yako, mbili wametoa taarifa sehemu husika, halafu hivyo vingine walivyoondoka navyo tufanye ndio ujira wao, wamejilipa kwa msaada waliotoa. Au kama sio hivyo tu tuseme kwamba walichokifanya, yani baada ya kufanya kazi ngumu ndio malipo yao wao wameamua wafanye hivyo. Sasa wewe sijui kwako unawahitaji. Mimi nawaita Wasamaria wema sababu wameokoa uhai wa mtu, wameokoa dharura na iliyompata mhusika. Yaani umefanya mpaka umemjua ndugu yako alipo, bila hivyo singeweza kujua. Sasa wengine baada ya hapo analani, jamani amenichukulia vitu vyangu, amefanya hivi. Usiviwaze hivyo vitu, stili umepata maisha tena, umepata uhai mwingine, utavipata. Ndio maana mimi nawaita Wasamaria wema sababu kikubwa walichokifanya ni wewe ndugu zako kupata taarifa, au ni msaada uliofanya wewe kukufikisha hospitalini au kituo chochote kile ambacho umeweza kupata msaada na ukabaki uko vizuri. Sasa wengine hapo mtaniambia hiyo imekaaje, lakini still leo tuko leo ndo mkesha wa Valentine Days. Sasa wewe mwenzangu upoje? Haya, huyu tayari tutampelekea yeye, anaanza leo, anasema hii ni ya mkesha, bado ya siku yenyewe husika.